Nimeshafanya nini urithi wa shamba ya baba yangu. Nimegawanya hii shamba kwa watu wanunuzi wengi sana, karibu hata wanafika 100. Na huyu wa mwisho huyu jirani yangu ndiye alinitatiza akanipeleka, watoto wake wakanipeleka kotini ati nilikula shamba yao. Sasa koti naye badala ya kusikiza mimi haijawahi kusikiza mimi, haijatendea mimi haki. Mi naenda High Court, wanatoa nini decree, wanatoa ati wakuje wanitoe wanitupe nje. Sasa mi nashangaa sana kwa nini wanataka kufanyia mimi hivyo kinyama na haki yangu. Nimekaa hapa tangu nisaliwe, wacha niseme tangu nisaliwe, nimesaliwa hapa na niko saa hii na 72 years old na sijawahi hata kushtakiwa kotini ati nimekataa kupeana shamba ya mtu.
Mambo ambayo yanaendelea, hii ni unyanyasaji tu. Wananyanyasa mzee kwa sababu wanajua mzee sasa amekuwa weak, so wanatake advantage ya hizi vitu wanafanya wammalize, ndio wachukue watunyang'anye urithi wetu, kwa sababu hii shamba ambayo tunapigania si ati ni shamba ati si tulinunua. Hii ni shamba ambayo ni ya ukoo na tumezaliwa hapa. Hao wenye wanataka kutunyang'anya shamba wakikuja tumewaona na macho.
Kesi zenye tume complain zenye tumepata kwa ofisi complain kuhusu shamba ziko over 20 na zinatoka from the same same court. Hiyo ni haki kweli? Sasa sisi tunalilia taifa, tunataka CJ aingilie kati, LSK na hata mwenye hii ujumbe itakuza civil society, hata na shirika kubwa la human right liingilie kati, watu wapate justice. Juu kia victim mzee kama huyo unataka aende wapi? Ona familia yake hii yote, wanataka aende kwa barabara gani?